Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni oktava ya kuzaliwa Bwana, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu watoto mashahidi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya 5 hadi sura ya pili aya ya 2. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya pili aya 13 hadi aya ya 18. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya pili aya 13 hadi aya ya 18. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sikukuu ya watakatifu watoto mashahidi. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa mashahidi wa kweli wa Injili. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, kanisa leo hii ulimwenguni mote linaadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi. Mpenzi msikilizaji, hawa walikuwa ni watoto waliouawa na Mfalme Herode kwa lengo la kumzuia Yesu kuwa mfalme. Herode alitegemea mamajusi wamrudie na kumpa habari juu ya mtoto Yesu. Lakini wale mamajusi walitambua na kujua nia yao mbaya, hasa nia ya Herode na wenzake wa kutaka kumwangamiza Yesu. Baada ya kutokewa na malaika, wanaamua kuto kurudia njia ile na kupita njia nyingine ili Yesu aweze kupona. Mpenzi msikilizaji, mamajusi walitumia hekima na busara na walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na walipokubali waliweza hata kutambua ubaya na uovu wa Herode aliyokuwa nao kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kumtumia Roho Mtakatifu huku tukitumia hekima, busara na Roho Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuwa na roho za huruma na hekima kama za hawa mamajusi. Na tunapomruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, atatuongoza na daima atatufanya sisi kuwa mashahidi wa kweli wa Injili. Hivyo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tuwe tayari kuwakinga wenzetu na hatari mbalimbali, hasa pale tunapogundua kwamba wapo watu wengine wanataka kuwadhuru wenzetu. Tusiwe na tabia za kuwaumiza wengine na kuwasukumizia wengine waweze kudhurika. Zaidi sana, mpenzi msikilizaji, tuwe tayari kushirikiana na Roho Mtakatifu, kushirikiana na Kristo, kushirikiana na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kamwe mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tusimuone Yesu kuwa tishio katika maisha yetu, eti tu kwa sababu sisi tunapenda kutenda dhambi. Kwa nini tumuogope Kristo? Kwa nini tumuone Kristo ni tishio katika maisha yetu? Kama ni dhambi, tuache dhambi. Kama ni usengenyaji, tuache usengenyaji. Kama ni ulevi, tuache ulevi. Kama ni mambo ya ajabu, tunaalikwa kuyaacha mambo hayo, ili tuweze kumwona Yesu kuwa rafiki yetu, kuwa Yesu ni ndugu yetu, Yesu ni mkombozi wetu. Sisi pia tuangalie namna ya kuishi na Bwana wetu Yesu Kristo, maana Herode alikuwa na lengo la kulinda utawala wake, na hivyo hakumuona Yesu kama rafiki, bali alimuona Yesu kama ni adui yake. Mimi na wewe tuangalie ni kitu gani tunachokumbatia chenye kutufanya tushindwe kumuona Yesu kama rafiki yetu. Mfano, kama nilivyosema, ulevi, uasherati, uzinzi, uongo, chuki, hasira, kijicho, hayo yote, ufisadi, yanatufanya sisi tusiwe marafiki wa Yesu. Basi tumuombe Yesu aliyezaliwa tukiwa katika oktava yake atuombee ili mimi na wewe tuweze kuwa mashahidi wa kweli kama hawa watoto waliuawa wakitetea na kumlinda Kristo, maana Kristo alikuwa anatafutwa ili aweze kuangamizwa, lakini wao wakaingizwa na wao ili kuweza kumwangamiza Kristo. Tuombe neema hizo na tuwe tayari kujiunga kuwa marafiki wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema na sikukuu njema ya watakatifu watoto mashahidi. Neema na baraka za mtoto Yesu ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.